Say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita. I hope guys mko poa and pia mko poa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia tena zaidi. Hey guys, nijasahau na intro yangu. Eish, nimekaa sana kukaa kwa kamera peke yangu and I'm so happy now. I'm sure but I will not let you guys down. I'll be now uploading videos there in my YouTube. I know very soon, even if not very soon, I'll go to the street. You can call me if you want to. If you want to be connected with a really akiwa unataka pia bibi, yani bwana, na uko hapa na unaniwatch, please you can unaweza nipigia simu kwa line yangu 0704 40 31 58. So before tuingie kwa street, hiyo ndio nitakuwa nikifanya for a whole time. Then guys, I'm so happy for your love yenye mmekuwa mkinionyesha until mahali nimefika. I'm so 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 happy guys. So I'm here to tell you this. I don't have a director right now, so I'll be recording myself. That's why I'm telling you guys, I don't know which day I'll go back to street, but you'll be seeing video every day. Yeah, I'll be uploading. So guys, I'm here to greet you, to tell you I'm back to my YouTube channel. And then nikasema hii video nitashikanisha na as I will see what. Yes, I have Senior Dave have a video I may upload. I don't know, 2 hours or 1 hour. Sijui imemaliza dakika ngapi kutoka upload ama masaa ngapi, but kuna video imewekwa. So guys, yesterday they called, not yesterday, it's yesterday or today, they called me and the Elvis was asking me on with Senior Dave. I was not with the Senior Dave that time. And guys, let me tell you one thing. I don't know we'll do what or we are supposed to do what, because Elvis ni yeye alikuwa kwa studio na the other lady director. Hey, sijui nianzie wapi, but it's a long story guys. Elvis akanipigia simu akaniambia that kiwa tuko na Senior Dave, nimwambia wale watu wa Ron washakuja. Nikamwambia hatuyuko na Senior Dave, watu wa Ron wamekuja. Ule mzee ndiye amekuja. Akaniambia hapana, it's a lady. Nikamuuliza it's a lady? So guys, you know very well mwenye alipea Ron, Senior Dave, alikuwa mwanaume. So I was asking myself, huyu mwanamke ametoka wapi? And tutajua aje it's ana work na ule mtu wa Ron, cause hatuna evidence ya kuonyeshana ana work hapo. Maybe Senior Dave akikuja atuambie kama hiyo siku akienda kukopa do, kama aliona mwanamke kwa hiyo boma. If aliona huyu mwanamke it's okay, but if hakuona, who is this? Guys, ni mambo mingi Senior Dave ako nayo. Tunashindwa round hii tutasaidiana aje guys, cause It's about money and I don't have money right now. I don't have anything. At least ya kutoa gari garage, tuliitoa na hiyo kaisha, but this I don't have money. Sijui tutafanya aje, sijui tutaanzia wapi. Hiyo ni kamera wamebeba. I don't know how to do what, and Senior Dave will do what, because right now it's supposed to work so that that money yenye alichukua loan irudi, because without camera haezi pata do za kukuliwa kwake kwa nyumba, za kurudisha hiyo loan. So without that camera ana kazi, guys. So what I'm saying, guys, venye tu mlitushikilia na maombi na tukaona our dad anaendelea tu poa, ako hosi bado. Mungu anampeleka pahali alikuwa, anamrudisha venye alikuwa and everything I know itakuwa tu sawa. Akitoka hosi, I know Senior Dave will upload. Even me, I can come here and upload. Mimi niko na mambo mingi najiuliza, ni nini nafuata my husband, ni nini hii alikosea, ama ni kusaidia nasaidia sana, maybe hii mambo inamfuata, inataka ashindwe kusaidia watu wengine, cause guys, mnajua Dave ni mtu wa kusaidia. So I think hii mambo yote inamfuata juu ya venye anasaidia, cause unajua akianguka, tuseme ameanguka, hana kamera, hana doo za kurudisha kamera, hana doo za kuhaya kamera, hatasaidia guys, cause mjue mlimjulia online. If person ako na shida and uko neighbor yake, ni wewe una connect Senior Dave with that family. Without camera hatuwezi kuja to upload hiyo story ya mtu mwenye ako na shida ama amegonjeka anataka kulipiwa bill ya hosi, tuweke online cause hatuna kamera. But tukiwa na kamera guys, unaona tuta record alafu tuweke online, alafu kuna mwenye atajitokeza juu ya hii story imejitokeza amsaidie. But without camera you cannot do anything. So I know hii ni roho inajaribu kuingia ikoroge job ya Senior Dave akose kusaidia. You see? Cause if it's not a nini, kama si Elvis, sikatai tunasemanga tukuange tunafunga mlango dakika na masaa, na usiwahi fungulia mtu kwa studio if DCI Frederick is not there, if Senior Dave is not there, never open that door. But nikianza kumlaumu tutakuwa hakuna kazi tunafanya, but it's okay, ishafanyika, ishafanyika. Yes, ni makosa alifanya kufungua studio without Senior Dave authority or without authority ya DCI Frederick, si ndio? But guys, kenye tutafanya ni tu mtuombee. Like now Senior Dave ametoka, ameenda, akaniambia mambo na sijui ameniambia mambo na kamera, sijui atahaya ama ameniambia sijui venye ameniambia, but ametoka ma pressure, ako na stress sana. So mnajuanga guys, msichana wangu alikidnapiwa, bado ako na stress za about msichana kutafuta, tumetafuta, tumetafuta guys, but I know everything will be okay na tutaona msichana. So niko kwa nyumba mimi, bado niko kwa nyumba cause singeweza kutoka cause mtoto pia ako shule na sitaki akidnapiwe pia yeye kama msichana wa kazi, unaona. So lazima nikae around my house cause siwezitaka mtoto akitoka shule akidnapiwe, unaona. So niko kwa nyumba mimi, sijaweza kuenda na Senior Dave, but kwa maombi yenye tumeomba before atoke, najua Mungu atamrinda na atashidanisha na yeye na atamuonyesha njia Yenye inafaa afanye ndivyo vitu zake zionekane ama vitu zake ziweze kurudi zote, pesa iweze kuonekana. And tukiendelea hivyo guys, I hope everything will be okay. But for your prayers guys, najuanga mnaombanga, pia sisi tunaomba kwa nyumba. Najua mnatushikilianga sana na maombi. Mwenye anatushikilianga na maombi, mwenye anatushikilianga na support yake. Your 50 bob, your 30 bob, your Mungu akubariki. But then if unatushikilianga na maombi, Mungu akubariki wherever you are. So without God hakuna kitu inaweza fanyika guys, na uwezi endelea. Lazima ukae na Mungu ndivyo usaidike. But ingekuwa Dave ajui Mungu ni kusema nini, angesaidika. Angekuwa pale tu chini, angekuwa ni yule mtu wa kujipenda, angekuwa tu pale chini pia, hangesaidika. Hangefika mahali amefika, hangesaidia wenye amesaidia. Unaona? So lazima hii yote ifanyike ndivyo akuwe na nguvu ya kuomba Mungu zaidi zaidi, ajue Mungu zaidi na zaidi. Cause akikuja a relax ataanguka guys. But hii inafanyika kwa Kikuyu tunasemanga hiyo nini inapotea guys. Oh yeah. Imepotea guys. Nilikuwa nataka kuambia na Kikuyu but imepotea. So guys, Senior Dave ako na mambo mingi. Msichana huyu ni Bravo anamsumbua, eh? Bravo ako na nguvu ingine hadi Devi anakuja kwa nyumba ananiambia sasa hapa sijui utanifanyia, sijui utachemsha maji, unifanye massage, sijui. Anakuja akiwa tired, ni kama mtu ameshinda kwa gym. But nilimwambia ng'ang'ana na najua everything will be okay. Unaona? So lazima na mimi akikuja kwa nyumba akiniambia do this my wife, cause na feel hivi na hivi na hivi. Pia mimi nitafuata venye ananiambia. So guys, mimi kenye tu nasema ni please please mcomment chini kwa comment section, mcomment mniambie venye kunaenda guys, tunastahili tufanyaje. Ni vizuri tunasaidiana kwa venye kunafanyika, ni vizuri tusaidiane. Cause guys, sisi tuko na mambo mingi hadi unachanganyikiwa akili, unashindwa uanzie wapi umalizie wapi. Ukienda kukaa ni kama unamalizia hii, ukifika nusu mambo ingine inakuja guys. Huh? Dad bado ako hosi. Ako hosi bado. Hiyo ni kuisha inaisha. Juu sasa unajua alionekana sasa akiwa hosi, unajua ni kupona napona. Mimi nikienda kumuona hosi ako good. So hiyo ni kuisha inaisha, na unaona zingine zinakuja. So guys, kile tunafanya tu kusema ni kushukuru Mungu. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea Senior Dave, pia hiyo studio yake tuendelee kuiombea. Na I don't know if you guys mko na idea yenye mnaweza tupe tufanye, ama mpigie Senior Dave ama muandike kwa comment section zake, tuweze kuona tusome ndivyo tuelewane venye nafaa. Pia WhatsApp yake unaweza andika, si lazima umpigie simu cause many times anakuanga offline all, achukui simu cause ako busy. So wengi wenyu wanasemanga hatuchukuangi simu, si kwa ubaya, but when you WhatsApp mtu kama Senior Dave ama mimi nikipata message yako, even if nitamaliza siku mbili ama siku moja, nitakuja na nirudishe message yako. Unaona? But unaweza kuwa na bahati umenipigia ama umpigie Senior Dave unamshika. Unaona? Mara mingi mafans wa Senior Dave naonanga hata akipata sauti yangu inapotea, hata akipata missed call ya mtu WhatsApp, mahali atakuwa amekaa amesettle, hana mambo inamsumbua, anakanga chini ananiambia now is the time tupigie hao wa mafans wetu nisikie walikuwa wanasemaje. So guys, msiwahi sema mtapiga simu ama mtaiandikia mtu message juu uko na idea ati juu mtu achukuangi simu ama haezi reply message yako. Tunazionanga guys. Mimi siwezi sema Devi ashai ignore missed call ya mtu. Siwezi sema ashai ignore message ya mtu. Even if atakaa siku moja, siku mbili, siku tatu, but ile time atakuwa free, we will reply that message, we will call you and then mna connect na yeye, mnaongea, unamwambia venye ulikuwa unataka, alafu life inaendelea. Then guys, sijui niwaambie aje. Nimeona love yenyu, sikatai, nimekawia sana hapa live YouTube, mnakuanga mkiniona pale kwa Senior Dave, but now I'm here, I'm back to my YouTube channel now, and kenye naweza sema ni ku appreciate you guys, cause siwezi sema subscribers zangu zimeenda sana chini na hazijapanda, ziko pale pale, but I know from now I'll be uploading video and I'll be happy if you support these videos, if you support this channel, if you support this family. Now this family is back, family is back. Now you'll be doing content, cooking, doing everything about my lifestyle. But before doing my lifestyle, lazima tutafuta msichana wa kazi, ikionekana tukuwe na good security. Hapo ndipo tutaanza kurecord video za familia. Is that okay guys? Kama nimewafurahisha kusema narudi kwa YouTube channel yangu, wengi wenyu wamekuwa wakinichat WhatsApp, FB, Instagram, wakiniuliza, "Annita, we are missing your content. Annita, tunakumiss kukuona kwa kamera. Wacha kukaa sana alafu tunakuona tena kwa Senior Dave. Come back to your channel. Even if it's one video per day, you'll be watching your video." So guys, I'm humble for you guys. I'm so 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 happy for you guys. I love you so much guys, and God will bless you. Tuendelee kushikania na maombi and I know everything will be okay. Tukifuata venye Mungu, ukimuomba anakuambia. Obvious, God ukimuomba hii lazima, even if hata kujibu hiyo time atakujibu, but pia tunalalanga na mtu anaota something, ni kama kuota, ni kama maombi, uelewangi, but hiyo kitu unakujanga one day, one of time unapata imefanyika. So guys, stay tuned wherever you are. If uko nje ya Kenya, akiwa ni morning, good morning. Akiwa ni good night, good night. Akiwa uko Kenya, good day, good night, good afternoon. I love you guys. So kenye nataka kufanya, I want to go and cook so that I can go and take that food to studio so that my husband can eat. Yeah. So hana lunch, nataka kutumana na Uber. So stay tuned guys. I love you so much and I'm so happy for you. If umefurahia juu ya Annita kurudi kwa YouTube, comment down there mseme venye mnaweza niambia, si ndio? Ama venye mnaweza taka nifanye, si ndio? So stay tuned guys. I'm so happy for you. I love you so much guys. Ai, sisikii kumaliza. So thank you guys. Tuendelee kushikiliana na maombi. I'm so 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 happy for you and I know everything yenye naendelea kwa studio ya my husband. I know everything will be okay in Jesus name. Amen. Love you. I love you. I love you. Mwah, mwah, mwah.